Akizungumza na wananchi waliofika katika hospitali ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kupatiwa matibabu, Mheshimiwa Rashid amesema kazi ya udaktari inahitaji uvumilivu, hivyo wasione shida kuwahudumia wagonjwa endapo muda wao wa kazi umemalizika.
Serikali imebudget kiwango kikubwa sana cha pesa kwa ajili ya dawa na vifaa, baadhi ya vifaa. Kwa hiyo nitaka kuhakikisha kabisa kama je, kwanza tuna pahala pa kuhifadhi dawa, na kama papo hizo dawa tunazozipata tunazipata kwa kiwango kinachotakiwa au kuna upungufu gani. Jambo la pili ambalo wananchi wanalipiga kelele sana ni maneno sio mazuri wanaojibiwa hospitali, na nafikiri tumeshuhudia pale kwenye PF3 malalamiko ya wananchi ya aina hii. Nalo hilo nimeshirikiana na uongozi namna gani tunaweza tuka address, kwa sababu hilo halitaki fedha za kigeni, halitaki lolote, ni ulimi tu kuutumia vizuri, mwananchi akafahamishwa vizuri, tukaweza tukaondokana na tatizo hili.
Amewakumbusha madaktari kufanya kazi kwa mujibu wa sheria na kanuni za kada ya udaktari na kuonya atakayekwenda kinyume na hayo atachukuliwa hatua zinazostahiki, wakiwemo wenye tabia kuwanyanyasa wagonjwa na kuiba dawa. Nao baadhi ya wananchi waliofika katika hospitali hiyo kupata huduma mbalimbali wamesema wamekuwa wakichukua muda mwingi bila kuonana na daktari, jambo ambalo linawapunguzia imani.
Saa 2 asubuhi nilipofika, tangu saa 2 asubuhi kesi yangu kule mahakamani Madema inatakiwa kusomwa saa 9:30. Tangu nilipofika saa 2 wakawa wametoa namba mwisho 20, nikaingia nikatolewa mara ya kwanza, nikaambiwa wakati namba zimetolewa mwisho 20 hupati huduma, njoo kesho asubuhi. Nikastahamili, wakanifanyia mipango, akaja akamuomba ikashindikana, nikatolewa tena mara ya pili. Wewe tumekwambia utoke, toka nje, huwezi kupata huduma mpaka kesho, njoo kesho mapema. Ile kesi nimebidi mimi niripoti pale polisi Madema, nimeripoti saa 9:30. Tangu muda huo kwangu sijafika hata chai sikunywa. Nikaingia mimi saa 9:30 nimeripoti, na yule mtuhumiwa akafika. Alipofika, sanifahamu, ile kesi ikasoma kama ilivyoendelea. Ina maana bado kitu hakijaendelea kwa sababu sijapata PF3 na nimekuja tangu saa 2 asubuhi. Hiyo imeniuma na ni kero kubwa sana, na ndio nimefika leo tangu saa 12 nimefika hapa, nimepata namba 2. Hiyo ndio kero yangu, tumechoka.
Naye Daktari Rashid Hassan kutoka kitengo cha dharura amesema suala la PF3 si la muda mfupi na daktari anayeshughulikia suala hilo pia hulazimika kufanya kazi mahakamani.
Sasa daktari huyu huyu anahitajika kwenda mahakamani. Mahakama inamhitaji daktari na yeye mwenyewe anahitajika kufanya kazi. Sasa anachelewa kidogo ikiwa kuna hitaji ya kufika mahakamani kwanza. Na maana leo amefika mahakamani, anachelewa kuja huku.
Waziri huyo mbali ya kutembelea hospitali ya Mnazi Mmoja pia alikwenda hospitali ya Mwembeladu, lengo ikiwa ni kutathmini utendaji wa kazi na kuahidi kuyafanyia kazi matatizo yanayokabili hospitali hizo. Nikiripoti.